Umeingiaje humu ndani?
Kwani mkuu ulisahau kwamba nilipofungua ziada?
Nilisahau kabisa yani. Sawa. Nipe ripoti.
Nimewafuatilia kuhusu wale vijana. Nimebaini wanakaa uswahilini sana. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo naweza nikawapataje?
Alafu hauna simu. Nimenunua simu na nimekuwekea na line na location yote kuhusu vijana wale wanapokaa, mahali walipo yote iko humo.
Safi. Safi sana. Basi sawa. Nilikuwa naomba wafuatilie zaidi ili tujue na tuwabaini wengi zaidi.
Sawa mkuu. Basi sawa, acha mimi nikuache.
We Ansi. Hansi. Hansi. We Ansi.
Unaniumiza.
Jamani. Wala una nini? Mama, yani mpaka sasa hivi umelala mwanaume mzima. Leo utoki leo?
Wewe mwanamke muda wote unafikiria tunahangaika tu. Wewe umesahau kama leo Jumapili au?
Bana nimejisahau.
Shanaharibia usingizi wako. Ila kipenzi, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie. Wewe tena mtu wa majambo kila siku ishiwi jambo. Haya niambie.
Sijui niseme
Bana niambie bana.
au sitaki.
Niambie bana.
Sawa. Ilikuwa kama surprise, lakini nikasema wacha nimalize hili jambo alafu ndo nije nikushirikishe. Kiukweli usiniangalie hivyo, unaona aibu. Sasa nitakuwa sisemi.
Acha utoto bana, niambie.
Basi sawa. Nimejenga nyumba.
Hii mpenzi wangu kweli?
Ndio.
Wewe umejenga nyumba?
Na natarajia tukahamie kwenye nyumba kubwa sasa.
Hey, wow.
Kijana unaonekana ni mtu ambaye una mawazo sana. Halafu kuna vitu vinaonekana viko ndani ya nafsi yako ambapo unataka sana kuviongelea na kupata ushauri kutoka kwa watu, lakini unashindwa. Mwanangu, ndio maisha yanahitaji sana wakati mwingine ushauri.
Ukae na watu vizuri, wakushauri vitu ambavyo uendane navyo vya kinchi na kutaka uishi hivyo. Hapo unaonekana kijana mpole sana. Ningependa kuliona hata tabasamu lako kijana wangu, kwa sababu nakuona kama mwanangu wewe.
Alafu hivi unajua sasa kuna kitu mimi sikielewi.
Kitu gani?
Yaani hivi wewe kabisa unakubali tunakaa pale kwa bibi na mazingira yenyewe ndo kama yale. Yaani huna hofu yoyote. Eh? Yaani upo tu, huhofi chochote na wala yani hutaki hata kujishughulisha. Na ukiangalia hela unayo, kwa hiyo unakubali tuishi katika mazingira yale.
Ni kweli. Unajua tunaishi pale kwa ajili ya kitu kimoja. Unajua kipindi nipo jeshini kule, kuna vitu mfano waasi. Unajua mwasi akishajua sehemu ambayo familia yako inaishi, nitaija, yani ningekuja kuwapa tabu. Lakini nyinyi mnaishi kama mafichoni. Ushanielewa? Kwa hiyo mwasi ni ngumu sana kuja kuwapata. Ila kwa kuwa sasa hivi nimetoka jeshi, nimesimamishwa, usiwaze. Mengine nitayashughulikia.
Alafu uliniambia kuhusu swala la biashara. Nayo inaendeleaje?
Of course. Kiufupi biashara nimeagizishia mzigo kutoka China na nafikiri kesho mzigo utaingia. Kwa hiyo nitaanza biashara rasmi. Mambo mengine yanakuwa kama surprise.
Tena baba surprise.
Halo. Sawa, nilikuwa nakuhitaji ili tuje kuzungumza. Sawa.
Yaani kiukweli umenifanya nikutafute muda mrefu sana Ansi. Hivi unajua nimesumbuka sana. Na sijaamini macho yangu siku ile nakutana na wewe. Kwa bahati nakutana na wewe lakini bado ulinikataa. Umenikataa mimi dada yako. Kweli? Hivi unajua ni mwaka mzima nakutafuta wewe. Haitoshi siku ambayo nimekutana na wewe bado umejifanya kama vile unifahamu. Na umesema nisikujue, lakini usichokijua ni kwamba damu ni nzito. Baada ya kuondoka siku ile nilikufuatilia mpaka nikajua unapoishi. Nisingeweza kukuacha tu kaondoka.
Dada, naomba unisikilize kitu kimoja nikwambie. Haya yote mimi nimefanya sio kama napenda. Lakini najua kabisa kuna kitu ambacho hukielewi kinachoendelea hapa. Wala mimi sio chizi kukaa muda wote huku mimi. Usifikiri napenda mimi kukaa mazingira haya. Lakini yote haya nimefanya kwa ajili ya usalama wenu, ya wewe na bibi.
Usalama? Usalama vipi? Hivi wewe hujui kama wewe ni muhimu kuliko hata usalama unaozungumzia? Usalama kutuacha mimi na bibi peke yetu tukiwa hatujui upo wapi, unaishije ndani ya mwaka mzima. Huo ni usalama kweli? Angalau ungetuma hata ujumbe mfupi tuelewe uko wapi. Au kwa sababu ni yule mwanamke wako ndiye anakufanya uishi maisha kama haya?
Zuu, naomba unielewe.
Nimeshakwambia nafanya haya yote kwa ajili ya usalama wenu. Sitaki niwaingize katika matatizo kabisa.
Okay, tufanye mimi sielewi. Hatuelewi chochote kinachoendelea. Lakini katika hayo mambo ambayo unapitia, sijui unapitia nini, wewe ndio unajua mwenyewe. Na kuomba jitahidi hata siku moja njoo muone bibi.
Naomba unielewe kwa hili nikikwambia. Kwa sasa hivi kwanza kuna mambo ambayo nataka niweke sawa. Nikishakamilisha hayo mambo itakuwa fresh, lakini sio kwa sasa.
बारिश की बूंदों की होती कहाँ है जुबान, सुलगते दिलों में है खामोश उठता धुआं। खामोशियाँ आकाश है, तुम उड़ने तो आओ।
Habari zenu jamani?
Salama.
Vipi, kwema?
Kwema.
Naona mshamaliza vijana wangu.
Kumaliza nini baba?
Najua tena mwanangu. Ndio hivyo, nimeongea tu. Unajua baba, hapa nilipo niko nataka niende msalani, lakini
Nisamehe sana Mr. Hans.